Wangojeani leo yupo, sikiza sana asemapo, huruma zake zitwitapo, ewe kijana njoo. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Na furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Tunashukuru Mungu sana kwa ajili ya Sabato ya leo. Ni saa maalum kwa ajili ya maombi, na kabla hatujaenda kuomba, labda miongoni mwetu waliokuja kuabudu, labda kuna mmoja wawili katikati ya juma wamepitia dhoruba ngumu na bado hata leo wanazipitia, na wanaona kwamba Sabato ya leo itakapomalizika wakiwa bado na hizo dhoruba, wanahitaji Mungu aingilie kati. Kama kuna wachache wenye mizigo ambao wanasema nilitamani katika huduma ya leo miongoni mwa watu wanaopata kuombewa niwe miongoni mwao, au labda una ndugu yako mahali fulani ambaye anaumwa, ungetamani apate maombi, naomba unyoshe mkono wako mahali ulipo. Ikiwa jambo fulani, jambo special nalohitaji maombi maalum katika Sabato ya leo. Bwana awabariki sana. Sijui kwamba kwenu mliokaa na kidogo utabaki umesimama, wapo mbele tutapiga magoti, alafu tutakuwa tumeenda katika maombi. Karibuni katika maombi.
Tunaweza kujifunza nini kutoka kwa Paulo ambayo itatusaidia kumweka Mungu mbele katika maisha yetu leo? Paulo alikuwa amemweka Mungu mbele kila wakati, lakini wakati akiwatesa wafuasi wa Yesu, Paulo hakuweza kuona kile kilicho sawa mbele yake. Ni wakati tu Paulo alipoanguka chini akipofushwa na nuru ya Yesu, ndipo alipoanza kuona kweli. Kwa Paulo, kumtanguliza Mungu kulimaanisha kuchagua kwa unyenyekevu mawazo yake na kurudi kwenye maandiko. Baada ya miaka 3 huko Uarabuni, Paulo alirudi akiwa na imani mpya kwamba Mungu hajautelekeza ulimwengu. Yesu Mwokozi ambaye alitaka kumfikia kila mwanadamu. Paulo aliendelea kumtanguliza Mungu wakati akisafiri kutoka mji hadi mji na kijiji hadi kijiji kumtangaza Yesu. Hakuna kitu kilichoweza kumzuia Paulo kumtanguliza Mungu, pamoja na kuwa mara nyingi watu walijaribu kumuua. Kwa mfano, wakati fulani Paulo na Sila waliraruliwa nguo zao katikati ya uwanja wa jiji. Walipigwa na kuwekwa selo, miguu yao ikiwa imefungwa kwa pingu. Wakiwa bado wanavuja damu na wenye majeraha, Paulo na Sila walifanya mambo yasiyowezekana. Badala ya kulalamika, walimwabudu Yesu. Ikiwa uko katika hali duni kabisa hivi sasa na kila kitu kinaonekana kuwa kinaenda vibaya, Hakuna wakati mzuri wa kumwabudu kuliko huu. Ndipo Mungu akatuma tetemeko la ardhi. Kwa kudhani kuwa wafungwa wametoroka, afisa aliyehusika alichukua upanga ili kujiua. Paulo na Sila walikumbuka kupigwa, kuteswa na kudhalilishwa ambako afisa huyu aliwafanyia. Ili Paulo na Sila wasilipize kisasi, walichohitaji kufanya ni kungojea mwili wa afisa udondoke chini. Lakini Paulo na Sila walikuwa aina ya watu waliomtanguliza Mungu katika muda mfupi kabisa. Waliamua kumsamehe afisa huyo, wakampigia kelele aache. Afisa huyo na familia yake walikutana na Yesu, na mwisho wa usiku huo walikuwa pia wakimwabudu mfalme wa wafalme. Wito. Paulo na Sila walimtanguliza Mungu. Mfano wao unatubidisha kufanya vivyo hivyo wakati mashemasi wanapokusanya sadaka, zaka na sadaka. Tumepewa changamoto kumtanguliza Mungu katika maisha yetu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tusaidie kukutafuta wewe na ufalme wako kwanza. Tafadhali pokea ibada ya asubuhi ya leo. Kwa jina la Yesu tunaomba, amen. Mungu awabariki. Karibuni kwa matoleo.
Mali na vitu vijazavyo dunia, ikiwa fedha mali yake alitupatia tuwe wasimamizi. Alituagiza sehemu ya mali hiyo tuirudishe hazinani mwake. Mali na vitu vijazavyo dunia, ikiwa fedha mali yake alitupatia tuwe wasimamizi. Alituagiza sehemu ya mali hiyo tuirudishe hazinani mwake. Bwana, pokea matoleo haya yaletwayo mbele zako. Zaka yako ni takatifu, sadaka upendo wetu kwako. Bwana, pokea matoleo haya yaletwayo mbele zako. Zaka yako ni takatifu, sadaka upendo wetu kwako. Tunapotoa zaka na sadaka, twaweka hazina mbinguni, nondo wala kutu havitaharibu. Maana alisema, hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Tunapotoa zaka na sadaka, twaweka hazina mbinguni, nondo wala kutu havitaharibu. Maana alisema, hazina yako ilipo na moyo wako ndipo ulipo. Bwana, pokea matoleo haya yaletwayo mbele zako. Zaka yako ni takatifu, sadaka upendo wetu kwako. Bwana, pokea matoleo haya yaletwayo mbele zako.
Ni takatifu sadaka, upendo wetu kwako. Bwana, pokea matoleo haya yaletwayo mbele zako. Zaka yako ni takatifu sadaka, upendo wetu kwako. Leteni sadaka kwa Bwana mpate baraka, kwani vyote ni mali yake, mmepewa bure. Leteni na mioyo yenu mbele zake Bwana, vitu vyote mlivyo navyo ni mali yake Bwana. Leteni sadaka kwa Bwana mpate baraka, kwani vyote ni mali yake, mmepewa bure. Leteni na mioyo yenu mbele zake Bwana, vitu vyote mlivyo navyo ni mali yake Bwana. Mmepewa bure, nanyi toeni bure, yote ni mali yake, muwe wakili wema. Mmepewa bure, nanyi toeni bure, yote ni mali yake, muwe wakili wema. Una chako wewe, vyote ni vya Bwana. Una chako wewe, vyote ni vya Bwana. Mmepewa bure, nanyi toeni bure, vyote ni mali yake, muwe wakili wema. Mmepewa bure, nanyi toeni bure, yote ni mali yake, muwe wakili wema. Una chako wewe, vyote ni vya Bwana. Una chako wewe, vyote ni vya Bwana. Uwezo nguvu amekupa, mshukuru Bwana. Akili pia maarifa amekupa Bwana. Usijivunie chochote, Bwana anataka moyo ulo na shukurani ni furaha kwa Bwana. Uwezo nguvu amekupa, mshukuru Bwana. Akili pia maarifa amekupa Bwana. Usijivunie chochote, Bwana anataka moyo ulio na shukurani ni furaha kwa Bwana.
Lakini nilikuwa natamani kujua kwaya ya Rongai ipo miongoni mwetu? Kwaya ya Rongai ipo? Nyie mtaimba wakati wa wito na wakati wa huduma kuu, kwaya ya mkuu itahusika katika kuimba. Wakati huu ambao tunakwenda kumkaribisha kiongozi wetu wa kazi kwa ajili ya kumega.